Na katika ziara yake ya kitaifa kwenye kikao cha 80 cha Umoja wa Mataifa, Rais William Ruto alikutana na viongozi mbalimbali. Tazama habari hii.
Rais William Ruto akihutubia kuhusu umuhimu wa mageuzi ya haraka ya Umoja wa Mataifa kwenye kikao cha 80 cha UN huko New York, alisisitiza kuwa Baraza la Usalama linafaa kuwakilisha vyema nchi zote na mfumo wa kifedha wa kimataifa ujumuishwe, ikiwapa Afrika sauti kubwa zaidi duniani.
The reform of the UN is no longer about if, but it is when, and that when is now. Because unless and until we reform the UN, it will continue to remain undemocratic, unrepresentative, and not fit for purpose. And it is the reason why, as we come to this UN at the 80th, we must also be very careful.
Rais William Ruto ameeleza kuwa Kenya itakuwa mwenyeji wa mkutano wa 11 wa Our Ocean mnamo Juni mwaka 2026, ikiwa ni mara ya kwanza tukio hili kufanyika Afrika. Akihutubia katika kikao cha Umoja wa Mataifa, alisisitiza kuzingatia uhifadhi wa bahari na ukuaji endelevu wa uchumi wa samawati wa Kenya. Rais William Ruto pia alikutana na Rais wa Ghana John Dramani Mahama, akisisitiza kuwa Afrika lazima ichukue hatua jasiri za kuimarisha mifumo yake ya kifedha. Walipendekeza kuweka angalau asilimia 30 ya akiba ya kigeni katika taasisi za Afrika ili kujenga udhabiti, kufungua uwezo wa kiuchumi na kuhakikisha ustawi wa vizazi vijavyo. Kwa upande mwingine, Rais Ruto alikutana na Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev, akithibitisha tena dhamira yao ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kupanua ushirikiano katika biashara, kilimo na teknolojia. Alikaribisha uamuzi wa Azerbaijan wa kufungua ofisi ya ubalozi Nairobi, ukionyesha dhamira thabiti ya kushirikiana. Ushiriki wa Kenya katika UNGA umeimarisha sauti ya Afrika, kuonyesha uongozi katika mageuzi ya UN, kuthibitisha udhabiti wa kiuchumi na kuchangia maendeleo endelevu na ustawi wa Kiafrika. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.